Digged.
Nitakupa utajiri ambao hukutafuta.
But when you enter into the promised land,
Wakati utaingia kwa nchi ya ahadi,
when you eat and drink,
wakati utakuwa ukikula na kunywa,
when you are grown fat,
wakati utakuwa umenona na kubarikiwa,
do not forget your God.
usimsahau Mungu muumba wako.
Do not forget your God.
Usimsahau Mungu muumba wako,
The God who saved you from your bondage.
Mungu aliyekutoa kwa mabonde.
And when the Israel came to the land,
Na wakati wa Israeli walipofika kwa nchi,
they forgot about that God.
walimsahau huyu Mungu.
As some of us here,
Ni kama sisi hapa, Mungu ametubariki, Mungu ametuinua, Mungu ametubariki na kazi, Mungu ametubariki na magari,
God has blessed us. God has lifted our lives. God has given us jobs. God has given us cash. God has given us divine health.
Mungu ametupatia afya nzuri, lakini tumemsahau.
But we have forgotten about him. We have started worshiping the cars.
Tumeanza kuabudu gari zetu.
You see, Pastor, it is raining.
Unaona pasta, kunanyesha, sitaweza elewa, tutaonana next week.
I cannot make it. See you next week. What about it? What about next week it rains?
Na next week kukinyesha, unaona mchungaji, kunanyesha, niko na kiatu nzuri,
You see, Pastor, it is raining. I bought a new shoe. I can't come along that matope.
siwezi kupitisha kwa matope.
What about God
Itakuwaje juu ya Mungu ambaye amekubariki?
who blessed you? And the children of Israel
Na watoto wa Israeli
came to Samuel.
wakamjia Samueli, na Samuel akawaambia,
And Samuel told them, if you shall return unto the Lord your God,
kama mtamrudia Mungu muumba wenyu,
destroy the foreign gods,
muachane na miungu ya kigeni
and serve the Lord your Maker,
na umtumikie Mungu muumba wako,
I will deliver you from Philistines.
nitawakomboa kutoka kwa mikono ya Wafilisti, nitakupatia afya mzuri,
I will give you divine health. I bless you are going out, you are coming in.
nitakubariki utakapokuwa ukitoka na ukiingia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unasikia, unajua wakati mwingine tukibarikiwa tunasemanga Mungu ni wa pastor. Maana pastor ndiye ako na shida. Ndiye anaomba, wacha mimi niende saa 5. Sasa tumebadilisha ibada ni saa 7:30 tumemaliza. Wewe ukikuja hiyo masaa ingine, hata kama worship ni tamu namna gani, wewe kuja mapema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
The Bible says, mind
Biblia inasema
in the book of First Thessalonians,
kwa kitabu cha Wathesalonia,
mind about your business. Mind about your business. Mind about the God's business. Biashara ya Bwana umeiacha.
ujali kuhusu maisha yako,
You don't mind about the service.
ujali kuhusu ibada.
You come anytime you feel like.
Unakuja wakati ambao unataka.
These are not the times we are delaying.
Hii si wakati wa kuchelewa.
We need to master what the word of God says.
Tunapaswa kushika vile neno la Mungu linasema.
The Bible says in John chapter number 5,
Biblia inasema Yohana,
in certain time,
kutakuwa na wakati.
in certain times, the angel of the Lord went to the world and make the water to be a healing pool.
Amen.
Yani kuna wakati ambaye the angel of the Lord,
Malaika wa Mungu
he could come to the water.
atakuja kwa maji
He could tibua the maji.
na atachipua maji kwa kile birika,
And everyone who entered the water first,
na yule ambaye ataingia kwa ile maji kwa kwanza
he was healed of the disease.
alipona ugonjwa wake.
So we are talking about the pastor man
Kwa hivyo tunaongea kuhusu mtu wa kwanza,
who also came to the first service.
yule ambaye anakuja kwa ibada ya kwanza
We were dealing with, inaanza 6:30. Ibada inaanza lini?
6:30.
6:30. Na hii ni agano yangu na Mungu. Hata kama hakuna mtu mimi nitahubiri. Nitahubiri. This week Lanjawa nimehubiria watoto. Nikahubiria watoto, nikaombea, nikawatabiri. On Friday kwa mama wali. Mama niliombea nikawatabiria wakienda kwa nyumba yao wakuwe kama moto, wakifika huko kuwe na revival. Friday nikaona mama mmoja ananiambia hii mguu, naona hii pastor mguu. Nikamwambia.
Akaonya akasema kwa, akasema na imepona. Akamwambia yes, umeingia kwa nyumba ya Bwana. Ilia kama ni unalia kama ushasikia nini? Sufuria ikianguka chini ama kikuni kile nini? Inaitwa
Funiko.
kifuniko. Nasikia pakalaka. Kuna ingine ya Mama Sam akitaka kutuamsha asubuhi. Anajua kalalalala. Hata kila mtu anaamka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilimwambia kanyanga hapo. Kunyoa ikasema kwa. Sema basi, sema imepona. Pokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaniambia nilikuwa nimesahau. Acha nikimbie kwa nyumba. Anaenda kuleta nini? Ananiambia ningojee hapo tu. Akaenda akaleta sana, akaniambia pastor. Na kuuliza kwani unalia? Akaniambia yes. Hii mguu imenisumbua. This week sijaenda kazi from Tuesday. Kwa hiyo nikikwambia kuja ibada mapema unashindwa. Maandiko yanasema yule aliingia kwa maji kwa hiyo birika wa kwanza ndiye alipona.
Amen.
Ndiye alipona. Ndiye alipona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Acha usingizi. Ibada inaanza 6:30. Fanya bidii sana. Hata kama nusu saa itachelewa, saa 1 niko kwa nyumba yako. Ukuje upokee the full measure. Kipimo kizuri kimepimwa, kimesindiliwa.
Kilichojaa.
Bwana asifiwe sana. Na unasema ni mapema, na watu wa ndeni wanga wanamaliza.
Amen.
Saa 2:30 ndio ibada ya kwanza inaisha huko Sendi.
Ni kweli.
Wao wanasema ati ni mapema. Mapema wapi? Fungua TV yako. Utaona wonders. Apostle wonders. Ibada ya leaders inaendelea. Fungua TV yako. Utaona Baba Msili, ibada inaendelea. Fungua TV yako. Utaona Mtume Jeremiah, ibada inaendelea. Wewe nani? Watu walipanda magari, mnakaa nao kwa ploti, waliamuka wakaoga wakaenda ibada.
Ni kweli.
Wewe unapiga teke, leo ni Sunday nijifurahisha. You see God, unanielewa tu.
Naona Mungu unaelewa tu.
I never slept vizuri during the week.
Sikulala vizuri hii wiki.
So I'm just here.
Kwa hivyo niko hapa.
Pastor will understand.
Pastor ataelewa.
Oh yes, Lord.
Yes, Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Make up your way. Kuja mapema.
Tengeneza njia zako, kuja mapema.
Samueli akawaambia, if you return unto the Lord
Samueli akawaambia, mkimrudia Mungu kwa mioyo yenu na mkiondoa miungu migeni
with your heart, with your heart, and you take away the foreign gods and you start serving God, the God will deliver you.
na mkianza kumtumikia Mungu, Mungu atawaokoa.
No more diseases,
Hakutakuwa na magonjwa.
no more sicknesses, no more diseases.
Hakutakuwa na magonjwa. Hakutakuwa na magonjwa.
Yes. Asubuhi tumekemea roho ya umaskini.
Amen.
Maana ulizaliwa ukapata umaskini kweli.
Ni kweli.
Hapo ndipo ulianzia. Ikakusukuma mpaka ukaenda kufanya kazi ya nyumba.
Ni kweli.
Maana fees haikutosha.
Yes.
Ikakusukuma mpaka ile pesa unapewa unjasoma mpaka mama anangojea.
Kweli.
Mwisho wa mwezi anapiga, anakuja mpaka kuchukua pesa. Mshahara iko wapi? Hatuna unga, hatuna nini. Hapo ndipo maisha yamekupikisha. Manake kuna miungu mingine baba na mama walileta kwa nyumba, wewe ulizaliwa ukaipata na ukaanza kutumikia, na ndio sababu leo hiyo maisha bado inakutesa.
Ni kweli.
Uko Nairobi lakini ule akushagua kwa fadhali. Oh, unasema ushagua kuna pesa, mbia huko. Enda huko uone. Watu wamelima, watu wamepanda, watu wamefanya kazi, wako wana bidii, watu wamebarikiwa. Wewe uko Nairobi unahangaika usiku na mchana, hujui ni nini.
Ni kweli.
Kumbe kuna mtu aliongea, kumbe kuna miungu baba alilete. Ukizaliwa kuna madhabahu ilitengenezwa, kuna pombe ilimwagwa, kuna wazee waliitwa wa area wakakuja wakanena.
Ni Yes.
Kuna mama aliona wivu akasema huyu hataoleka, mambo yake ni zero, wakanena mabaya.
Ni kweli. Yes.
Na ndio sababu today maisha unaishi ni ile maneno iliongeleka.
Ni kweli.
Samueli akawaambia, mrudieni Mungu, mwachane na miungu ya Ashera, mwachane na miungu kingine, mwachane na hizo maroho.
Amen.
nami nitawabariki.
Amen.
Leo Wafilisti wametupiga. Wafilisti wanatukalia mpaka kwa uso.
Ni kweli.
Ukiongea ndiye huyo. Mandeni. Ukipata pesa zinaenda mandeni, iko kila mahali. Ukipika mama akikupigia simu pia anakwambia kama uko na 200 nitumie nilipe ndeni. Hata yeye amefungwa na ndeni.
Ni kweli.
Hiyo roho imetambaa kila mahali, hawezi. Today lazima hiyo maroho iondoke kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, uniondoe roho ya mandeni.
Amen. Bwana Yesu, kwa maroho ya madeni.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi dhambi. Samueli akawaamuru wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti.
Wakaogopa Wafilisti.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli.
Sasa ngoja kidogo. Unajua nini? Yaani maandiko yanasema wana wa Israeli wakaenda mbele ya Samueli, na siku hiyo wakafunga, wakachota maji, wakamwaka mbele za Mungu.
Ni kweli. Yes.
Wakachota maji wakaiweka chini.
Yes.
Kwa nini maji? Manake maji inaosha, inatakasa. Nguo zako zikiwa chafu, natumia maji. Wakaosha, wakasema leo maisha yetu yametakasika. Wakamweka maji na wakafunga. Siku hiyo hawakukula, wakimwabudu Bwana, wakimwambia Bwana, tumetenda dhambi, tusamehe dhambi na makosa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa maadui waliposikia, maana wamesikia umekuja kanisani leo, wamejua. Waliposikia aliokoka. Hey, anaenda kanisa wapi? Hey, I see. Anaenda wapi? Mega. Aliokoka. Hey, oh. Tutaonana. When the Philistines heard that the children of Israel were praying,
Wakati Wafilisti waliposikia watoto wa Israeli wanaomba,
they gathered together.
walikusanyika pamoja.
They gathered a momentum
Walikusanyika pamoja.
to make and make war
Wajiandae kufanya vita
and fight against the children of Israel.
na wawapige wana wa Israeli.
Sasa umeona vile tunafahamika. Uko ibada, lakini maadui wamepanga kinyume na kazi yako. Na tena wanakuja wengi.
Ni kweli.
Maandiko yanasema na mashehe na wakuu wa Filisti, they planned to fight against you.
Kabisa. Yes. Yes.
They are unseen forces.
Wachawi.
They are forces. They are unseen forces in the dark world.
Yes.
When they plan against you, they come. Anakuambia umeokoka nini sasa? Baba yako tulimwesa. Mama yako tulimwesa, ako kwa ndoa.
Hayuko.
Baba yako tulimwesa, anahangaika. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani sasa? Sister yako pia tulimumaliza, ako kwa ndoa. Si aliachwa? Mzee alikufa na huyo wako, wewe utakuwa mjane hivyo tu. Utakuwa hivyo. That is how they talk.
Tunakataa.
Hivyo ndivyo wanaongea wakikuja kwako.
Ni kweli.
Lakini maandiko yanasema walipokuwa wakiomba, maadui walipokaribia, kuna kitu kilitendeka. Samueli akachukua mwana kondoo akamchinja, akawa sadaka ya kuteketezwa mbele zake Jehova. Samueli akachukua kondoo akamteketeza, akawa ni sadaka ya kuteketezwa mbele za Bwana, na maombi yao yakapenya mbele za uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mstari wa 9, na Samuel took a suckling lamb. Mstari wa 9.
Ndipo
Bwana asifiwe sana. Samueli hayuko, mtoto niko. Na watumishi wa Mungu wako hapa. Tutakafanya ibada hii. Tutakuwa tukilia mbele zake Bwana.
Na Mungu ataenda kutenda mambo makubwa. Mstari wa 10 anasema nini?
Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa,
Samueli alipokuwa anatoa hiyo sadaka ya kuteketezwa,
Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli.
Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli.
Lakini Bwana akapiga ngurumo,
Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana.
mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile.
Ninatangaza leo, nisikize vizuri sana mtu wa Mungu. Haijalishi maadui wamekuja wangapi. Nasikia ana. Haijalishi wamekuambia nini. Haijalishi mipango in the house of God,
Tutakapokuwa tukitembea kwa madhabahu ya Bwana,
giving our sacrifice unto the Lord,
tutakapokuwa tukitoa sadaka zetu kwa madhabahu ya Bwana,
the Lord will thunder.
Mungu ataguruma.
The Lord will thunder
Mungu atawagurumia
with a great thunder.
na gurumo ya ajabu.
The Lord will thunder
Mungu atawagurumia
with a great thunder,
kwa gurumo ya ajabu, na maadui watatawanyika, watashindwa, na wewe utaokoka.
and the enemies shall be defeated. Na wewe utaokoka. Na wewe Bwana atakubariki.
Nimeota na shosho, nimeota na babu.
Aibia auntie na mami. Charlotte, kuja hapa. Kuja keti hapa. Hiyo kiti kwa nani? Kuja keti hiki. Kaa hapa na karibu na secretary. Charlotte, kuja hapo, kaa na secretary hapa. Wamekutumikisha vibaya. Wewe uko na bidii kumtumikia Mungu. But wakati unapata pesa, magonjwa kisirani inakufuata.
Ni kweli.
You have no budget. Ukinunua Panadol haitibu. Sasa ulienda antifast Panadol. Ukaona Panadol sio mzuri, ukaenda Kaluma. Kutoka naenda Brufen. Maana magonjwa hainyamazi, haitulii.
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haitulii. Natangaza kuna mambo yatakoma kwa maisha yako. Natangaza kuna madhabahu ya nyamaze ndio uone heri in the city. Ndio ubarikiwe. Mtu wa Mungu tukae. We are in the capital city of Kenya. Ai? Mahali
Tuko kwa mji mkuu wa Kenya.
we hatuko Bungoma. This is not, tuko Nairobi. Nairobi. Mahali kunatoka vitu vizuri. Watu wakisikia uko Nairobi wanatarajia mambo mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana. You need to raise a standard.
Amen. Tunafaa kuinua kiwango.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asubuhi tukasoma Psalms 124.
Asubuhi tumesoma Zaburi 124.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
if it were not for the Lord who was on our side,
kama sio Mungu aliyekuwa upande wetu,
na Israeli waseme,
Israeli waseme.
wakati maadui walitaka kutuangamiza tukiwa hai, wakati ghadhabu yao iliwaka juu ya maisha yetu, eka hata ilobi no dhukuma. Hiyo pesa anafanya wapi? Mtu ako na nishushu ako nyumbani, anatia na hii kampuni hajui vile inaitwa, anafanya wapi? Anafanya wapi? Hata siku hizi nimeona hata shushu wako na simu. Kuna mwingine niliambia nitafutie namba ya fulani nipigie. Kwani una mimi sijui. Amefundishwa ku receive, anaweza receive na kupigia lazima atafute mtu. Nitafutie namba ya fulani nipigie niongee naye. Na kupigia na kuuliza unaendelea aje? Naambia no, kung'ang'ana. Ni kung'ang'ana tu shushu. Na unamwambia nini? Anasema ndio. Nilisema ukae hiyo kiwango. Bwana Yesu apewe sifa. Charlotte, wewe ndio nimekujia. Wewe ndio nimekujia. Ngoja nikuonyeshe mahali nakaa. Bwana asifiwe sana. Yes. No kung'ang'ana. No twathia twakeria. Bwana asifiwe sana. Ni kufanya nini? No kung'ang'ana. Muga niki? Muga atia. No turang'ang'ana. No turang'ang'ana. Kafungika. Sasa anasema, hey, Ngai yangu iko sawa, miungu yangu. Anarudi anapeleka sadaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na anaenda kuambia mganga, mwani asante, ulifunga ikafungika.
Sawa.
Huyu anang'ang'ana, anang'ang'ana.
Ng'ang'ana.
What the Bible says that Jesus came
Yesu alikuja
so that we may have life
ndiposa tuwe na uhai na tuwe nao kwa utele.
and have it in abundance. Sio kung'ang'ana. Blessed is the Lord who has blessed us
Kubarikiwa ni Mungu ambaye ametubariki
with every spiritual blessings.
Na roho na baraka zote za rohoni.
Baraka zote za rohoni. Kwa hivyo hakuna baraka imebaki mbinguni, baraka ziliachiliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe pigana ili ya kwamba upate baraka zako. Na kama kuna mtu anakalia mali yako na utajiri wako, nasema leo tutamtoa.
Ainuke, ainuke kwa jina la Yesu.
Sema leo tutamtoa.
Leo tutamtoa.